Nataka nyingine ipi?
Haya, asante. Nandi, asante. Sasa turudi. Nandi, Mheshimiwa Rais anawasili sasa, na kama tulivyosema ataanza kukagua mabanda. Tunahitaji utulivu ili aweze kusikia vyema. Kwa sasa burudani tunasitisha. Simemsikia Mheshimiwa Nape akiungurumisha bass. Haya, naomba tusimamishe burudani kwa sasa, tutaendelea baadaye. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawasili. Wale tuliosahau kutoa milio ya simu tuondoe.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika ofisi ya Tume ya Mipango. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa taasisi chini ya ofisi ya Rais kwa ajili ya kusimamia uratibu wa mipango ya nchi yetu. Tuna miezi 6 toka tumeundwa, tunaendelea bado kujipanga, lakini pia tunatekeleza majukumu ambayo kwa mujibu wa sheria tunapaswa kuyafanya. Toka tumeanzishwa mpaka sasa tumeshatekeleza majukumu matatu makubwa likiwemo hili la leo. Tumeweza ku coordinate maandalizi ya mpango wa maendeleo wa mwaka wa 2024-2025 ambao umepitishwa hivi karibuni na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tulifanya kazi ya kukutana na wanamipango wote kwenye kongamano lilo la wiki nzima pale Arusha kwa nia ya kuwaelekeza namna mpya ya utekelezaji wa mipango ya nchi yetu. Na leo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kutupa heshima katika siku ambayo ungeweza kuchagua kazi yoyote ile ifanyike, lakini ukaamua mchakato wa matayarisho ya dira yafanyike siku ya leo. Ni statement kubwa sana kwetu na tunadhani kwamba hii ikiwa ni dira ya pili kuandikwa nchini na wewe ni rais wa pili kuandika dira itakayoamua mustakabali wa maisha ya Watanzania. Ni historia ya pekee, na sisi kama tume kutushirikisha katika historia hii itabakia katika kumbukumbu za maisha yetu kila wakati. Pamoja nami ni watumishi wa Tume ya Mipango.